Asante. Tukiwa tumesimama tunapata maombi mafupi kutoka Mama Shiro Ana wa kanisa ya Emmanuel Pentecostal Church. Karibu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja mbele zako tukinyenyekea Jehova, tukisema ni asante ni kwa sababu ya siku ya leo Jehova. Asante Baba ni kwa sababu hii Jumapili Baba ni ya kusema ni asante, na Baba tarehe 7 ni ya kukushukuru, na Jumapili ya tarehe 10 Baba ni ya kusherehekea na kusema ni asante kwa yale yote umetutendea Jehova. Tazama Baba, kumekujwa Baba na wageni. Wageni wametoka taifa mbalimbali Bwana. Baba, wote wamekuja kusindikisha Baba mahali hapa Jehova. Uwape nguvu Bwana, uwape uwezo Bwana, chochote watakachonena mahali hapa Bwana, wacha itokane na mapenzi yako Bwana. Na Baba, tukimaliza hii mkutano tukiwa pamoja na wewe, sifa na utukufu ni kwako Bwana. Uinuliwe Baba na utukuzwe Bwana. Naomba kila mmoja ambaye amekuja katika hii rally Bwana, muongoze Jehova, muonekanie Bwana. Tunapomaliza, tukimaliza pamoja na wewe, sifa na utukufu ni kwako Bwana. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Kauli mbiu ya siku ya leo, hebu niwekee mabango juu inayosema hoteli imefunga. Hoteli imefunga. Hoteli imefunga. Kuna mabango yanasema Kibra sio playground. Hebu niwekee vizuri. Na ya mwisho, na mabango ya mwisho yanasema Kibra ina wenyewe. Hebu weka hayo mabango juu. Kibra ina wenyewe. Kibra ina wenyewe. Asante sana. Bila kupoteza wakati, namuomba kwa heshima bango iwekwe chini ili wananchi wapate kuona. Asante. Namuomba mwenyekiti wa kaunti ya Nairobi George Aladwa kwa heshima na taadhima uje ukaribishe wajumbe wa Nairobi, ukaribishe Junet Mohamed kwa ratiba inayofuata. Asante.
ODM! ODM! Wacha nione watu wa chama hapa. Watu wa chama, watu wa chama. Watu wa chama, watu wa chama. Asante kwa sababu ya saa, nitaita wajumbe wakuje kwa haraka. Mheshimiwa Kajwang', Seneta Kwamboka, Mheshimiwa Ndolo, kujeni kwa haraka sana, dakika mbili mbili. Haya, ni mambo muwefu tu pale muko. Mheshimiwa Kwamboka, just wave. Mheshimiwa Ndolo, Mheshimiwa Kajwang'. Asante na wale wajumbe wote, ma MCS, MCS, Minority Leader nawaona hapo, MCS wa Nairobi nawaona hapo, ma MCS wote wa Kenya. Asante sana. Kwa niaba ya chama chetu hapa Nairobi, nataka kushukuru watu wa Kibra.
Leo mkutano imeenda juu. Leo mkutano imeenda juu juu zaidi. Sasa watu ndogo kama sisi tuongee siku nyingine, si namna hiyo? Kwa sababu leo tuko hapa na party leader wetu Raila Amolo Odinga. Tuko hapa na Governor Anne Waiguru. Tuko hapa na Governor Alfred Mutua. Tuko hapa na Governor Charity. Tuko hapa na Governor Kivutha. Tuko hapa na Sam Ongeri. Si sasa mkutano zimeenda juu? Si mkutano imeenda juu, eh? Joho anakuja, Joho hapo njiani. Joho anakuja. Sasa ratiba haya, ODM. ODM. Tuko hapa na mtu anaitwa Maina Kamanda. Unajua huko kwao wanaita Maina Kamanda, huko kwetu wanaita Maina Kamanda. Kamanda. Haya, Maina Kamanda. Asante sana. Haya, sasa ratiba inaenda hivi. Kwa sababu ya saa, nitaita watu kutoka kila region ya Kenya. Wanakuja hapa, mtu mmoja anaongea, tunaendelea namna hiyo dakika tatu tatu ndio tuende juu, si namna hiyo? Sasa nataka kuanza na huko Pwani, kwa sababu huko ndio Kiswahili inajulikana, waweke kiwanja vizuri. Watu wa Pwani mkuje hapa mbele. Joho anakuja.
Anakuja. Anakuja. Haya, mimi siko hapa.
Vijana oye! Kibra fire! Imran fire! Raila fire! Uhuru fire! Handshake fire! Kule pwani wanasema mbiu ya mgambo ikilia ina jambo, na jambo lenyewe ni tarehe 7, kura tunampatia Bernard Otieno Okoth kwa raha zetu bila matatizo. Utadu? Tunawauliza utadu? Mimi nataka kuambia watu wa Kibra, hakuna mtu ataleta nyefu nyefu juu ya baba.
We, mwache kukalia hii kitu bwana, mnatushake.
Ati mtu anataka kusedi na baba, mtakubali?
Wacha kushake, mtulie bwana.
Mtakubali? Mimi nataka niseme, Waswahili wanasema sema mundu humundu ng'ato ging'ato chilumelikaka. Lazima tuwaonyeshe ya kwamba hino ni kambi, ni ngome ya baba na baba hatachezewa. Nataka niwaambie watu wa Kibra, unajua ni wale wale tunawajua, wametuletea project yenyewe haieleweki, hata kuongea hajui, akitembea hata sijui nimwite Slay King, sijui nimwite nani, sijui nimpatie jina gani. Vijana oye! Wapwani wanasema Mariga ni joka la mdimu bwana. Unajua joka la mdimu huwa limekaa kwenye mdimu lakini halifanyi kitu. Na yule sijui anaitwa sio wale sio nani, yule tunasema ni pepo la Juni. Pepo la Juni linavuma na linafanya linaanguka chini. Kwa hiyo nataka kuambia Tanga Tanga, Waswahili wanasema ngoma ikilia sana mwisho huvunjika. Wakati wa Tanga Tanga kuvunjika umefika, na wakati ni sasa, kama si sasa ni sasa hivi. Wembe ni ule ule kule Ganda, si mnajua Ganda kule Malindi?
Haya, ODM. ODM. Sasa nataka kumwalika chairman ya pastoralist wafugaji ya Kenya mzima. Wacha hii mwingine bandia ambaye anatembea hapa Kenya. Chairman kuja. Anaitwa Memusi Kanchori kutoka Kajiado. Chairman ya Masai.
Kibra hoye! Vijana hoye! Na warembo je? Warembo wako? Mimi ni mbunge kutoka Kajiado ya Kati. Nilipita kwa by election ile, nilinyoa wale wajamaa wanakuja kutangatanga hapa. Nimewaletea wembe leo. Na unajua hii maneno ikiendelea, nimekuwa nikiangalia William Ruto akiongea na ninamshangaa sana. Huyo jamaa Kajiado alikuja, ile kitu anawaambia hapa Kibra ndiye alikuwa anatueleza kule Kajiado, eti mkimchagua candidate fulani nitawafanyia, nitawaletea, nitawapatia. Watu kule Kajiado walikula pesa yake, wakati uchaguzi ilifika wakanipa mimi kura. Na hapa Kibra mtafanya nini? Mtafanya nini? Mtafanya nini? Hiyo pesa ya William Ruto ni mifuko yetu, sawa sawa, muile bila huruma, sawa sawa. Lakini kura ni kwa nani? Kura ni kwa nani? Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, asante sana Mheshimiwa Memusi. Sasa tunataka kwenda huko kwa kina Mariga, huko Western, pale huko Funyula, si namna hiyo? Mtu anavaa simame huko Funyula, anakuja kusumbua watu hapa Kibera. Nataka kualika Mheshimiwa Osotsi na wale wabunge wa Western wote mkuje pamoja ili mtambulike hapa.
Haya, Kibra oye! Vijana TBM, vijana TBM. Mimi ndio Mheshimiwa Godfrey Osotsi, mbunge maalumu wa chama cha ANC, na niko hapa kwa sababu Hii siasa ya Kibra ni siasa kati ya reformist na anti-reformist. Anti-reformist ni wale ambao wamepinga mageuzi yoyote, na sisi tunajua watu wa Kibra bila ukombozi ya pili ya Kenya hatungepata. Bila watu wa Kibra hatungepata vyama vingi, na bila Kibra hatungeenda Uhuru Park kula kiapo. Sisi tunasema kwamba hawa watu wameunga kujaribu kunyakua Kibra ndio waturudishe kwa siku za giza za kitambo. Ya mwisho, nimesikia naibu wa rais akisema kwamba ati sisi tunatafuta watu kutuunga mkono. Mimi nataka kumwambia naibu wa rais kwamba Baba Raila Odinga is a system. Baba Raila Odinga is a movement. Baba Raila Odinga is a political magnet. Kama wewe umeshindwa, ameshindwa hata kuleta Rais Uhuru Kenyatta hapa. Mumeona Uhuru hapa? Mumeona Tuju hapa? Mumeona Sakaja hapa? Sasa hii Jubilee yake ni ile Jubilee bandia, na bado tunawinda yeye, kwa sababu vile anaenda hivi, mimi naona hata 2022 atabaki na wabunge wanne ambaye atakuwa mmoja wao kuwa running mate, na hawa ni Ndindi Nyoro, Didmus Barasa, Khalwale na Oscar Sudi. Sisi tumesimama imara, na mimi nasema kwamba kura yote on 7th iende kwa Imran Okoth. Sasa wabunge wengine wako hapa kutoka Western, Mheshimiwa Sionga aongee.
Wamama, vijana, vijana, vijana ria, mnaangalia mahali mkono iko. Vijana ria, vijana ria. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Senator Naomi Shionga, Mama Sikno. Tarehe 7, Imran tarehe 7. Asante sana, Mungu ambariki Mama Sikno. Asante.
Wana Kibera oye! Wana Kibera sema ya kwamba wana Kibera oye! Oye! Tibim! Tibim! Ria! Ria! Nataka niseme wana Kibera, sisi tumekuja hapa kama Kakamega kusema ya kwamba tunaunga Bernard Otieno Okoth mkono, na nataka niseme ya kwamba Gavana Oparanya, Senator Malala, Musuruve, waheshimiwa wote wa Kakamega na Kakamega mzima inasimama na Imran. Wana Kibera oye! Wana Kibera oye! Ningependa kusema ya kwamba kama Kakamega tunatambua ya kwamba,
Wananchi wapendwa, hao ni vijana wetu wa chama. Naomba mumpe mheshimiwa nafasi aendelee kuzungumza nasi. Endelea mheshimiwa.
asante sana. Nataka niseme ya kwamba Kakamega tumeamua ya kwamba sisi tunaunga Bernard Okoth Imran tarehe 7, na nataka niseme ya kwamba Baba Raila Amolo Odinga, wana Kibera wamejitokeza hapa kusema ya kwamba watakusupport, kwamba wako na master key ya bedroom yako, na hakuna suna itaingia ndani, hakuna suna itaingia ndani. Na tunasema
Asante mheshimiwa. Naomba kiongozi wa vijana wenye pikipiki hizo, Mheshimiwa Arati njoo.
Hiyo ni Simba Arati, mwambie akuje pole pole. Akuje pole pole.
Naomba mambo ya pikipiki. Ngoja DJ.
Haya, haya. Tuendelee na mkutano. Wale wenzetu wamesimama hapa, mnaambiwa mnazuia microphone, tafadhali jaribu. Haya, sasa tunataka kwenda pande huko Eastern. Wale watu ambao wametoka Isiolo, Marsabit na Meru wote tafadhali mkuje hapa mbele, wakiongozwa na Mheshimiwa Kilemi Mwiria. Tuzungumze.
Asante.
Watu wa Kibera oye!
Asante.
Habari zenu? Mimi natoka huko Meru, na Meru tunasema tarehe 7 tunapigia nani kura? Tunapigia nani kura? Hii vita ya tarehe 7 ni kati ya milengo miwili. Kuna wale wa Kenya ambao hawataki maendeleo, kuna wale wa Kenya ambao wanataka tuendelee na ufisadi, kuna wale wa Kenya ambao wanataka kueneza ukabila. Lakini Imran ako kwa ile mlango ingine ya wale wa Kenya ambao wanapigana na ufisadi, wale wa Kenya ambao wanataka Kenya iungane, na wale wa Kenya ambao wanapenda tuendelee. Tarehe 7 utapigia maendeleo au ufisadi? Utapigia maendeleo au ufisadi? Utapigia wezi au wale watu wasaidia Kenya? Asanteni.
Asante sana mheshimiwa. Wale wabunge ambao wametoka Northeastern, wale wa Somali wamekuja hapa, mkuja hapa mbele, wakiongozwa na Mheshimiwa Fatuma Gedi na Mheshimiwa Osman, kuja hapa mbele, na wale wengine ambao wamesindikiza mkuja hapa mbele, na MCAs wenu wote.
Asanteni sana. Tuko wengi hapa kutoka Garissa Town. Mimi ni mheshimiwa kutoka Fafi, Garissa County. Mmesikia hiyo sio? Mimi nimechaguliwa kwa chama ya KANU na nimetumwa na party leader wangu hapa leo, anaitwa Gideon Moi, unamjua? Na amesalamia watu wa kabila wote na amesema tuko na nani? Si mnajua? Si mnajua Gideon ako wapi? Gideon ako na baba. Gideon ako na Uhuru Kenyatta. Wako tayari kupigana ufisadi. Iko watu wamenunua machopa kutusi baba. Hiyo machopa tutafunga sasa. Lacha niambie ukweli my friend. Sisi kama watu wa Northeastern tunaheshimu sana baba. Unasikia? Tuko na heshima sana na baba. Manake tumesahauliwa kama Wakenya. Ile pesa sasa hii imefika kule Garissa County tumepata kwa ajili ya baba. Unasikia? Hiyo ugatuzi nani amefagilia? Ugatuzi nani ameleta? Nani amepigania haki wa Kenya? Wacheni upuzi my friend. Tukae na nani? Tukae na nani? Kuna juzi kuna mama ameletwa kutoka Isiolo. Rais amepatia kazi ya National Land Commission. Anaitwa Tia. Mmesikia? Kutoka Isiolo. Watu wanajiita wafugaji, wanajiita wafugaji number 1, wanajiita wafugaji number 2, wanakataa kupiga kura kwa hiyo mama Tia. Watu wa ODM wakasema nani? Wakasema nini? Kina Junet walisema no Tia no commission. No Tia, na tukafanya hivyo. Kama si baba hangepita. Kwa hivyo baba ni mfugaji, baba ni mtu wa samaki, baba ni mwananchi wa Kenya, baba ni rais ambaye anaapishwa hapa Kenya. Umesikia? Kama sikiza bwana. Kama wacha niseme. Kuna watu wanatusi kutoka Garissa wanatusi baba. Sisi hatuwezi kutusi baba, tunaheshimu yeye. Kama hutaki baba, hama kutoka Kenya. Wasikia bwana?
Haya, wacha nipatie marafiki zangu wengine hapa. Niko na MCAs kutoka, wacha introduce hawa pia wasalamie. Haya, na yeye huyu alikuja na by election ODM mara mbili.
ODM! ODM! Kwa majina naitwa Mheshimiwa Mohamed Ali Sheikh. Mimi ndo nilichaguliwa kwa ile by election ya Garissa tarehe 17 huko tumemaliza kazi. Baba, ile ya huko kuna by election mbili tulikuwa tumekosa kidogo. Ile ya Ganda imepatia hiyo 1-1-1, sio? Mimi nikapatia draw, sio? Ya Kibra itoka nini? Tunasema hapa ni bedroom, kama tumalizana na sitting room, bedroom ni saa ngapi? Ni saa ngapi? Mheshimiwa Imran, ahadi moja utatupatia hii kitu utachukua, ukichukua education ile mtu ya kwanza utapeleka kwa darasa la kwanza ni nani? Atapatia nani? Mariga ende class ngapi? Baby class sio? Asanteni.
Haya, huyu ni mheshimiwa Abdirizak ile mheshimiwa ka. Huyu pia ni mheshimiwa kutoka Garissa Adow MCA. Wacha huyu amalizie.
Kibra oye! Kibra fire! Kibra handshake! Mimi naitwa Fatuma Gedi, nimechaguliwa na chama cha Jubilee. Si ndio? Jubilee tunasema ni Imran, si ndio? Sisi hatujakuja na chopa na hatujakuja na mabunduki, si ndio? Tumekuja na miguu, si ndio? Tunataka tarehe 7 tupigie nani kura? Na Mariga tunamwambia bye bye, si ndio? Kwa heri Betin, tunamwambiaje? Kwa heri Betin, si ndio? Tunataka kiongozi analeta maendeleo. Tunataka kiongozi wa kuunganisha Wakenya, si ndio? Tunataka watu waheshimu Uhuru Kenyatta. Na Imran akikuja huko bunge atasaidia serikali ya Uhuru Kenyatta, si ndio? Na atasaidia baba Raila Amolo, si ndio? Watu ya Tanga Tanga usiku wanachapa Uhuru Kenyatta vita, mchana wanajifanya Jubilee, si ndio? Hiyo ni unafiki, si ndio? Sisi kama Jubilee, kama handshake, candidate wetu ni Imran Bernard Okoth. Na tukiingia kama wamama wa Embrace, si mnajua Embrace? Wamama Embrace wako hapa, Anne Waiguru yuko hapa leo, Charity Ngilu yuko hapa, na tumesema Imran tosha, si ndio? Tukimaliza uchaguzi tutarudi tulete maendeleo na vijana na wamama kama Embrace, tutashikilia mbunge wenu Imran. Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa. Haya, ODM. ODM. Sasa wacha tuende huko Nyanza. Wale wabunge wenzangu ambayo wamechaguliwa karibu na baharini wakuja hapa mbele. Wale wamechaguliwa karibu na bahari kama mimi wakuja hapa mbele.
Wakati wajumbe wa Nyanza wanakuja, na wakumbusha kwamba jina la candidate wetu ni Bernard Otieno Okoth, ndio jina
Haya, kuja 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 kuja.
Waywanie golo ani seche chopo wasundie gi duma seche oromo waywanie golo.
kamili. Asante DJ.
Halo, wenyeji wa Kibra mpo? Mpo? Sasa sisi kama wale walichaguliwa kutoka Nyanza, naomba kila mtu aseme jina lake, nasema natokako, alafu tutaendelea.
Kibra oye! Mimi naitwa Mheshimiwa Atandi kutoka Alego Usonga. Asanteni.
Kibra oye! Mimi naitwa Walter Owino ama Walter Wuda Wendo kutoka Awendo. Asanteni.
Kibra oye! Kibra oye! Mimi naitwa Elisha Ochieng Odhiambo, mjumbe wa game, na mimi namwambia hawa, sisi hatutangatangi kwa bedroom ya watu hapa Kibra. Ukikuja hapa kutangatanga, usikuje na regular condom. Sisi tuko na king size condom. Asante.
Kibra oye! Kibra oye! Handshake oye! Mariga out, Okoth in. Mariga, Okoth, Mariga, Obara kutoka Kabondo Kasipul.
Haya, Kibra oye! Kibra oye! Mimi naitwa Mark Nyamita kutoka Uriri, na mimi nataka kuambia msituletee mtu ajui hata kusema jina yake kwa Kizungu. Si nyinyi mnajua wajumbe wanatumwa hata huko nje. Sasa tukimtuma Russia ataenda kuuma ulimi huko. Tarehe 7 ni Bernard Okoth. Asante sana.
Mimi ni Adipo Okuome, mbunge wa Karachuonyo. Kibera oye! Kibera oye! Kura zote ni kwa Imra Okoth, sio mtu kutoka nje ambaye hajui mambo ya Kibera. Umesikia hiyo? Tarehe 7 yote kura zote ni ya Okoth.
Haya, Kibera oye! Vijana mpo? Mimi ni Mheshimiwa Peter Masara kutoka Suna West Constituency. Niko na neno moja tu nataka niwaelezee. Mimi mwaka wa 1992 nilipiga kura hapa Olympic. Nataka niwaambie, ikifika tarehe 6 mtu asilale na bibi yake. Ukilala na bibi yako tutashindwa. Wamama walale na long, wababa walale na long. Tuwahi asubuhi twende tupigie Okoth kura, akuwe mjumbe wenu, mtu ambaye atawajali. Tumekubaliana? Kibera mupo? Asanteni sana.
Sasa wenyeji wa Kibera, kwa niaba ya wabunge kutoka sehemu ya Nyanza, hasa Wajaluo, mpo? Jambo tu. Halo, halo. Kuna wale wanadhania wenyeji wa Kibra ni wajinga, eti unaleta mtu ambaye miaka yake yote hajawahi piga kura ati awe mbunge wa Kibra. Tunasema ngo, tunasema ngo. Jamaa ambaye hajawahi kukaa sehemu ya Kibra ati awe mbunge wa Kibra, tunasema nini? Jamaa mpaka wa leo ukiangalia orodha ya wapiga kura ya Kibra hayupo hapo. Yaani anafikiria wewe mjinga uende umpigie kura na yeye anakaa kwa nyumba yake. Tunasema nini? Ikifika wakati huo mbunge wa Kibra lazima awe Bernard Otieno Watieko koso Kwatieko. Erokamano.
Asante sana mheshimiwa. Haya, tunataka tusikie sauti ya Turkana. Mheshimiwa Lomorukai, mjumbe ya Turkana West. Loima, mheshimiwa na vice chairman wa ODM.
Vijana oye! Vijana oye! Pia ninataka nyinyi msikie sauti kutoka Turkana. Mimi ninaitwa Jeremiah Lomorukai. Mjumbe yule alireplace yule vice chair alitoka. Vijana oye! Leo nimekuja kuleta salamu nyingi kutoka Turkana kwamba Turkana ni ODM. Sasa kama Turkana ni ODM, na hapa Kibra je? Kibra je? Kwa hivyo mimi nasema msinunuliwe na pesa ya siku moja. Sisi Turkana hata kama sisi ni masikini, ukileta pesa zako, hizo pesa hazitapata nafasi ya kutununua haki zetu. Asante na Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa. Wabunge kutoka Nairobi, TJ Kajwang', Simba Arati na Wanyonyi.
Asante. Wakati wabunge wa Nairobi wanakuja, naomba kutambua gavana wa Kisii James Ongwae amefika hapa.
Kibera oye! Kwani kawuono timuru nade dako chia Kibera oye! Kibera ria! Tiara! Aya ya kwanza, sikia sauti kutoka Westlands constituency. Timu Wanyonyi!
Haya
Kibra oye! Imran oye! Tarehe 7 najua tuko na ushindi tayari, lakini tuhakikishe ushindi mkubwa zaidi. Tusipatishe vijana oye, msipatishe, si ndio? Tupatie baba heshima yake. Asanteni na mbarikiwe sana.
Haya, Kibera oye! Kwa nini pale nyuma sisikii jambo? Kibera oye! Ndio hiyo. Haya, sikia sauti ya Mama County, sikia sauti ya Senator Kwamboka.
Kibera oye! Vijana oye! Yangu tu ni moja ya kuambia, tarehe 7 ikifika saa 4 mbunge ni nani? Bernard Otieno Okoth. Na yangu ni kusema kuwa mtajibu vile nasema, abu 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 abu, igo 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 igo, ime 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 Raila ime ime Imran ime ime bunge ime. Haya, asanteni.
Haya, sasa sikiza. Haya, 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 haya. Huyo, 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 huyo. Huyo, huyo, huyo. Haya, Simba Arati.
Haya. Kibera fire! Kibera fire! Kibera mpo? Mimi nataka kupeana direction peke yake. Simnikubalie. Direction ya kwanza ni kwamba duka kufika leo jioni litakuwa limefungwa. Pili, kuanzia kesho Jumanne, Jumatano ni operation. Ni operation. Kama unaniona weka mkono juu, operation. Asante. Kibera fire! Kibera fire! Nataka niseme hivi kwamba nimeona, mnajua ile salamu ya Kibra, si ndio? Huyu jamaa anaitwa Ruto alisema kwamba Kibra hakuna choo. Sasa tunataka kumwambia kwamba tutapea mavi yetu yote ya Kibra. Apeleke wapi? Apeleke wapi? Mwisho. Mwisho. Kibera oye! Mko tayari? Siku ya Alhamisi ni nani tutapigia kura? Mimi nimesikia kwamba kuna watu hata hawajui Kibera kona moja. Sasa siku ya Thursday, kwa sababu watakuja, inafaa tuwasalimie ile salamu ya Kibra mpaka wajue wako wapi Kibra. Ni wangapi wapo tayari? Walikuwa haya walikuwa wanasema kwamba oh, Imrani azuiwe kusimama kura. Kwani kura itapigwa wapi? Imrani hayuko kwa ballot box. Atabeba apeleke Sugoi. Sasa mwisho, tukimaliza siku ya Alhamisi, kuna pesa mtu anaitwa Tarusi alikuwa na 800 milioni kwa container, ikatolewa kule Kiambu Road ikaenda hapa Karen, na mtu mwingine pia ya huyo mwizi naye alikuwa na 700 kwa container, lakini hiyo DCI walikamata. Tunataka tuulize Kinoti kwamba tafadhali, kwa sababu umeshindwa kuchukua hiyo pesa, tukimaliza Thursday, mko tayari tuichukue huko? Ruto ajue kwamba tunaenda kuichukua. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, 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 haya. Kibera fire! Kibera fire! Wewe Marsimba kakoro. Kibera fire! Haya, sauti ya vijana. Steve Mbogo. Dush, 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 dush.
Kibera oye! Kibera pop pop! Pop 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 pop! Kata kata! Kata kata! Kata Ruto kata! Kata Mariga kata! Kata wote kata! Yangu ni machache. Juzi mlisikia tena ule mtu akiongeongea juu ya bedroom ya baba, si mlisikia? Ati bedroom kuna shida, si mlisikia? Sasa mi nataka nikuambie wewe Deputy President bila kukuogopa, ikifika saa 4 mchana on Thursday tutakupiga maji kwa bedroom yetu mpaka usikie safi. Kibera oye! Kibera pop pop! Pop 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 pop! Vijana wa Kibera mpo? Warembo mpo? Tumesema Wednesday usiku, kama we ni mama hapa, naomba kwa heshima na taadhima usikubali kumpatia mzee hiyo kitu mpaka apige kura. Kwa hayo machache, nataka vile Simba amesema, mimi nikiwa jenerali wa mzee hapa, operation inaanza kesho, sawa sawa, na tuhakikishe kura ni kwa ODM. Asanteni.
Aya, aya, aya.
Asante DJ.
Sasa sikia kutoka the Chief Justice of the People's President. Vijana we, si kukula tumekula, si tumekula mpaka tumeshiba. Hata wale ambao walikuwa wamekonda, ninaona tumbo yao inaonyesha. Sasa tufanye hivi, kutoka kesho maneno ya hoteli kwisha. Ukipatikana hovyo hovyo unatangatanga kwa hoteli, Nyasaye kiliburu goi. Kibera oye! Moja kwa moja tarehe 7 asubuhi saa 12, si saa 2, saa 10 ngapi? Saa 10 na ngapi? Imran tushatangaza saa 2 ya kwamba ashashinda. Kibera oye!
TJ amesema Imran asasinda. Asasinda. Sasa tuko hapa na Aladwa chairman ODM Nairobi County.
ODM. Asante DJ. Yangu ni mawili peke yake. Sisi Nairobi hapa Kibra tumeshaamua ni ODM, si ndio? Operation mmeamua ni vile itakuwa, si ndio? Nataka kuambia William Ruto lazima heshimu wanaume wenzake, si ndio? Kwani yeye na ngapi kushinda sisi, si ndio? Ameleta Mluya hapa hataki kuongea ajui. Mliona akiongea anasema si ndio? Waluya wale wako ODM hapa Nairobi, Waluya out of 100% Nairobi ni ODM. Kwa hivyo Waluya wako hapa, hebu nione Waluya wale wako hapa. Sisi tunasema Nairobi ni ODM, na vile baba ameshasoma BBI, baba ameshasoma hajasoma, tunahitaji kusoma tena? Sio imeisha. Mungu abariki.
Haya, asante sana baba amesoma, si amesoma? Nataka kutambua kabla sijaenda kwa wakurugenzi wa chama, nataka kutambua wapi Rosemary? Rosemary, kuja useme jambo. Waje nitawaita wote. Akuje na Winnie pia eh? Wakuje pamoja.
Naomba makofi mazuri wakati Rosemary Odinga na Winnie Odinga pamoja na Junior Odinga wanapokuja.
Kuja
Asante,
Haya, huyu ndo
asante.
Wana Kibra mpo? Vijana mpo? Hebu nionyeshe kwa mkono na yuko. Sasa mimi sitasema mengi, nitasema sisi tulichukua kura, si ndio? Tulichukua kura ndio tuweze kupiga kura, si ndio? Tunajua tunapiga nani kura? Walikusikia kweli? Tunapigia nani kura?
Na wao ambao jio jina mtapigia ODM. Mtapigia nani? Asanteni sana. Mungu awabariki.
Haya, asante sana Rosemary, asante sana. Haya, ODM.
Wanataka Winnie
Haya, kuja Winnie.
Junior, tafadhali.
Vijana oye! Vijana oye!
Oye, ODM. ODM. Aya, mimi nimekuwa nikipiga kura tangu 2003. Watu wengine hawajapiga kura huku Kibera. Ama ni kweli? Unaweza wapigia kura kweli? Basi ni hivyo. ODM. Sasa napiga kura Kibera for Bernard Okoth. Asante.
Asante,
ODM. Nimesikia kuna mtu hapa anataka kupiga kura lakini hajawahi ingia Kibera. Tunawezaje chagua mtu ambaye ameona Kibra kwa view sasa? Tunaweza kumchagua? Si Kibra iko na wenyewe? Si hoteli imefungwa? Basi 7 November tunapiga kura nani? Oh, asanteni sana.
asante Chogo.
Asante sana, asante sana. Haya, sasa nataka kuita viongozi wa chama. Tuko hapa na chama cha KANU, chama ya baba na mama. Anaitwa Mheshimiwa Nick Salat. Mheshimiwa, karibu sana.
Chuno gini kao gi balangewa makata kochuno to wadonjo gi balangewa. Ai ai Kibira, Kibira, ane Kibira, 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 Kibira. Wapi mzee wa?
Haya, Kibra. Kibra mupo? Kibra mupo? Muko ndani? Hakuna msijasikia. Kibra muko ndani? Weke mimi ndani, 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 ndani kabisa. Bas Kibra, mukiona mimi hapa, mukiona mimi hapa, oh, mambo imeisha kabisa. Mambo kwa bego kwisha. Mimi naambia nyinyi wakaaji wa Kibra, nawashukuru sana. Mimi nimefanya kazi na nyinyi, nimekula tear gas na nyinyi, tumekomboa nchi hii na nyinyi, lakini naambia nyinyi watu wa Kibra, Kenya inastahili kuheshimu watu ya Kibra. Sana sana wale wanajiita viongozi, wasiwahi kulete mgeni ambaye nyinyi wakaaji wa mjui. Mtakubali mgeni aongoze? Mutakubali? Mimi nimelete salamu hata kama mmesema hapa ya Mheshimiwa Gideon Moi, na nimelete salamu ya mkaaji wa Kibra na Baba Moi. Nyinyi wakaaji wa Kibra, abana aibisha baba. Mtaaibisha baba? Baba Moi ako hapa. Siku mnapiga kura atakuwa hapa. Yeye ni mkaaji wa hapa na anasema ya kwamba tupigie nani? Tupigie nani? Mwenyezi Mungu umesikia? Baba, pigia Mwenyezi Mungu makofi kwanza. Mnaweka hiyo ni ya Mwenyezi Mungu. Mimi naambia nyinyi tutakuwa na nyinyi hapa. Leo nimekuta mtu hapa ambaye sisi huko kwetu nasema kuna ng'ombe imepotea na inachomwa na maziwa. Ilikunywa maji mingi huko kwetu. Nilisikia hako hapa Kibera hapa. Mukamue hiyo ng'ombe na mkule hiyo maziwa inachoma. Hiyo ng'ombe imechomwa na maziwa.
Mnasikia? Eh? So kwa haya machache na mengi, tuko hapa ndani ya handshake. Mkiniona hapa tuko ndani ya handshake. Na nakushukuru baba. Well done. Well done. Yeye ndio ametuleta hapa na hii timu ya chama cha KANU. Na handshake inafuatana na BBI. Inakuja na nini? Muko tayari? Kwa sababu hapa Kibra tunapotezanga maisha kila uchaguzi. Hiyo ndio tunasema suluhisho ni BBI. Tunasema ya kwamba ikija sisi wote tujenge Kenya ambaye inatuhusisha sisi wote. So nikienda kwa Mheshimiwa Gideon Moi niseme kura inaenda wapi? Anaitwa nani? Na Mheshimiwa Gideon Moi amesema pia tutasaidiana na yeye. So mchunge kura, mwenye kuiba kura hako hapa. Yeye ndio mtaalamu ya kuiba kura. Mukipiga kura ketini hapo, muwe macho. Mnasikia? Muwe macho. Kura ya Kibera haiwezi kuibwa. Sawa? Haya, asanteni sana. Tuko na youth leader wetu hapa na mheshimiwa yuko hapa. Asanteni sana. Muko ndani, tuseme moja, ndani, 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 ndani ya Kibra.
Asante sana mheshimiwa. Sasa nataka kumuita, kabla sijamuita ODM, nataka kutambua Mheshimiwa Bosire. Bosire, simama juu, treasurer wetu wa ODM. Tuko hapa na chairman ya FKF Sam Nyamweya. Sam Nyamweya, mheshimiwa, simama juu. Haya, nataka wacha asalimie dakika moja kwa sababu yule mwingine ni mwizi wa Ruto. Nataka kurudisha huyu. Na tuambie Mariga alipeleka pesa yake wapi wakati alikuwa analipwa 8 million kila wiki.
Inie rwadhwa gik mitimo dongo. Inie baba wa gik mitimo dongo. Amolo Odinga gik mitimo dongo. Tinga unyalego nyundo gik mitimo dongo.
Haya.
Nikelo demokrasi. Inema nikelo demokrasi.
Haya, chama dakika moja, karibu dakika moja.
Ichakikelo devolution.
Kibera hoye! Kibera hoye! Mkiniona hapa sina matata ingine. Yeah? Mimi sina mengi. Huyu kijana ambaye anaitwa Mariga, wakati alikuwa anacheza, mimi ndio nilikuwa president ya FKF. Alikuwa anakula shilingi milioni 8 kwa kila wiki huko ng'ambo. Alikuja hapa akawasaidia kweli? Hata siku moja mlimuona? Afadhali Oliech. Oliech si alikuja anasaidia nyinyi hapa? Kama ni ndugu yake yule mwingine Wanyama tungeweza kufikiria. Kwa hivyo yeye awachane na mambo ya Kibera ama namna gani? Ama usimora? Ama usimora? Mmoja muweke chionsipi. Your Excellency wa Kisii wataweka 101% wote. Usawa ntalibo? Asante.
Haya. 1 minute. Bosire, 1 minute please. Time anaongea on behalf of Kisii.
ODM. Naongea kitu moja tu. Tangu baba washikane kwa mkono na rais wa taifa letu Uhuru Kenyatta, kuna mtu mmoja ambaye amekaa kwa choo kwa shida muda huo wote, na kwa fikira zake anataka Kenya iwe kwa shida ndio apate kufanya kazi yake ya wizi. Na matokeo ya handshake ni kwamba Kenya itabadilika na baba yetu pamoja na Uhuru Kenyatta wataleta fesi mpya ya taifa letu, ambaye tutapata maendeleo. Na hii wizi anaeneza kwa nafasi hii, anataka kuja kukojoa Kibra ndio aharibie baba yetu sifa. Wangapi watasema hapana? Tutaanza operation. Asante sana.
Haya, huyu ni Mheshimiwa Mayaka kutoka Nyamira.
Vijana oye! Vijana oye! Tulisema ya kwamba tunaambia huyo Mariga hawezi toka kukochiwa na Mourinho alafu unakochiwa na Ruto. Ruto ni nani? Ruto ni nani? Nataka tufanye Woodley Declaration. Kama una kura ya ODM inua mkono. Sema hivi baada yangu. Naapa ya kwamba tarehe 7 Novemba mimi na jamii yangu tutapigia Bernard Okoth kura. Mwenyezi Mungu nisaidie. Salamu mingi kutoka kwa watu wa Kisii na wa Nyamira. Asanteni sana.
Asante sana. Huyu ni kiongozi wa Jubilee, anaitwa Zack Kinuthia.
ODM! Ay, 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 ay. ODM! ODM! Hebu fanya hivi, fanya hivi. Hii sasa ni sign ya handshake. Handshake. Nikisema confirm, confirm, unasema confirm. Nikisema Imran, unasema confirm. Nikisema Thursday, unasema confirm. Mko tayari? Confirm, confirm. Confirm, confirm. Imran, Imran. Imran, Imran. Imran, Imran. Thursday, Thursday. Thursday. Mimi kuna kitu nataka kusema, dakika sina mingi. Nilisikia mtu jana akisema mchana ati ya kwamba bedroom kuna shinda. Wacha niwaeleze. Kwake pahali ametoka Turbo, mbunge wa Jubilee alitandika chini kuko mbunge wa independent. Hapa kweli mtaleta hiyo aibu? Mwambie aende na huko, aende na huko. Asanteni, sisi tumesimamia handshake pande ya vijana. Fanya hivi kusema tuko pamoja. Handshake. Asanteni sana. Thank you.
Haya, asante sana, asante sana. Haya, sasa nataka kumuita Secretary General wa ODM Edwin Sifuna.
Vijana oye! Kibera oye! Wanasema Waswahili, mwenye macho haambiwi, mwenye macho haambiwi. Nimekuwa nikiwaambia kwamba nje ya huu uchaguzi wa Kibera, sisi kama chama tunahesabu marafiki zetu. Mnaona leo hii marafiki wa chama cha ODM wamejitokeza. Mumeona Mheshimiwa Waiguru, mumeona Mheshimiwa Kivutha Kibwana, munaona Gavana Alfred Mutua, munawaona wote hapa, mumeona Mheshimiwa Kamanda hapa Kibera. Sisi tunahesabu marafiki zetu, na baada ya hii uchaguzi sisi tunataka kuanza njia mpya na hao wote. Kwa niaba ya chama cha ODM, Mheshimiwa Ngilu yuko hapa, mmemuona. Kwa niaba ya chama cha ODM, Mheshimiwa, nataka kusema asanteni sana kwa kusimama na sisi kama chama cha ODM. Jambo la pili, ukisikia wanalia huko nje ni kwa sababu kazi imepangwa sawa sawa. Unajua Mheshimiwa Rais Raila Amolo Odinga, kunguni ikiingia kwa bedroom inasikia ni mkubwa sana kwa sababu inakukosesha usingizi, lakini haijui ni kitu kidogo, unashika hivi unafinya na mambo yake imekwisha. Kwa hivyo tarehe 7 tunataka kufuruza hawa kunguni ambao wameingia huku wanataka kutusumbua. Muko tayari? Muko tayari? Na kuongezea ile amri ambaye Simba Arati ametoa, Mheshimiwa Simba na vijana wako, niko na international tender ya watu wawili. Wameniambia wao ni fit kama mimi, wanaweza kukimbia 100 meters in 1 minute and 59 seconds. Wa kwanza anaitwa Didmus Barasa. Nataka mtoe yeye Woodley mbio afike kule mwisho wa hii constituency 1 minute 59 seconds. Hiyo inaitwa Didmus Challenge. Mumekubali hiyo? Mumekubali hiyo? Mwingine ni Khalwale, pia yeye akimbia. Ile kitu wanahitaji tu ni pace setters. Wako pace setters hapa. Asanteni sana. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Junet, sisi tumeambia IEBC ya kwamba tunataka uchaguzi wa huru hapa. Wamechagua kucheza michezo na sajili ya wapiga kura.
Kuna watu wanatufikishia malalamishi, wanasema majina yao haiko kwa sajili ya wapiga kura. Wako hapa wenye hawako kwa sajili. Kwa hivyo ile amri ambayo imetolewa na kinara wetu, kesho asubuhi kikosi cha mawakili kikiongozwa na Mheshimiwa James Orengo, Mheshimiwa Otiende Amollo na mimi tutakuwa pale mahakamani kumshtaki Chebukati mpaka atoe the real register ile ambayo itatumika katika uchaguzi, kwa sababu hatutakubali wizi hapa. Asanteni sana. Tarehe 7 mbunge ni nani? Bernard Otieno Okoth. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana katibu, Secretary General. Sasa kabla sijaita chairman, nataka kumwalika mzee Gumo. Kama Gumo kama Gumo.
Haya, haya, mumekaa ngumu, mumekaa ngumu kama nani? Mimi leo niko hapa na nimefurahi sana vile nimeona umati wa watu. Mnajua Mheshimiwa Raila rafiki yangu wa zamani, kutoka zamani, no, kutoka zamani mpaka leo. Na mnajua ukisikia kama rafiki anaingiliwa, si lazima ufike, si lazima ufike. Unajua huyu kijana ambaye anaingilia huyu baba, yeye hana heshima. Kwa maana ukiwa kijana, hata ukiwa huko kwa cheo gani, lazima uheshimu umri. Kama huwezi kuheshimu umri, hata utawala huwezi kupata. Na yeye hana heshima, anatukana wazee. Kama wewe huna heshima na unatukana wazee, utaongoza nani? Na wazee ndio wanakutupia mate ya kusema ongoza. Kwa hivyo nyinyi, watu wanasema ati Kibera kuna choo. Sasa kama pesa ya kujenga choo iliibiwa yote, mtajenga na nini? Iko pesa ya kujenga choo kweli? Mimi nimefurahia sana vile wale vijana ambao wameongea hapa mbele, hata nimeona kweli tuko na vijana katika ODM. Tuko na vijana ambaye wanaweza kusimamia chama, ambaye wanaongea na nguvu ya kuonyesha hakuna mchezo. Wanaongea vile sisi tulikuwa tukiongea zamani. Haya, jambo la mwisho, tafadhalini, tafadhalini, tarehe hiyo ikifika, tarehe hiyo ikifika, mtoke kwa wingi, mupige kura nyinyi wote, muone ya kwamba ikifika saa 3, saa 4 tumepata ushindi. Mtafanya hivyo? Wangapi watatoka saa 10 ya usiku? Alafu naambia watu, sikizeni, sikizeni. Mimi nataka kusema hivi kidogo. Hapa Kibera kuna wenyewe. Si kuna wenye Kibera? Sisi tuache hiyo kiti kwa wenyewe, tutafute viti vingine. Mmesikia? Waluhya wote nawauliza kwa heshima. Nawauliza tena, nilikutana na wengine jana na nimewauliza, tafadhalini tokeni nyinyi wote msapoti Imran, msapoti Raila. Mtafanya hivyo? Mtafanya hivyo? Asanteni sana.
Asante sana mzee Gumo, asante sana ODM. Weka ngoma bana, watu wamechoka. Haya, nataka nitambue MCAs wa Nairobi, Nairobi County Assembly wakiongozwa na Minority Leader na Iwatok Owiso. Mkono juu, mkono juu, mkono juu.
Asanteni sana. Haya, sasa nataka kumwalika Siaya MCA Tabu Osewe, asante sana. Haya, nataka kumwalika chairman wa ODM.
Haya.
Asante.
Kibera oye! Kibera tibim! Kibera tialala! Siku ya leo tumekuja Kibra na mimi naitwa John Mbadi, mwenyekiti wa kitaifa ya chama kikubwa South of Sahara, North of River Limpopo. Na chama ni gani? ODM. Kabla sijasema jambo moja, nataka nialike hapa kijana yule, huyo ni kiboko ya Aisha Jumwa. Huyu kijana juzi tulikuwa na uchaguzi Ganda Ward. Halo? Juzi tulikuwa na uchaguzi ndogo Ganda Ward, na huyu ndiye anaitwa Ruben Katana ambaye alishinda huko.
Nipa mama nami leo nakupatia tena, sitaki lawama, penzi kiapo hakuna, nitakupenda sana mpaka wivu utakimbia.
Tuliza kidogo, tuliza kidogo, tunza. Asante sana. ODM Ria, ODM Ria, Imran Tialala, o Imran Tialala. Mimi kwa majina naitwa Ruben Katana Mamure. Kwanza nataka kusema nashukuru tena sana kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga kwa kule kusimama pamoja na mimi kule jimbo la Kilifi Ganda Ward. Nashukuru alikuwa pamoja na mimi, vita vilikuwa vikubwa mpaka kupoteza ankoli yangu, na Raila Amolo Odinga alikuja akaomboleza na mimi mazishi ya ankoli yangu. Nataka kusema nashukuru tena sana wananchi wa Kibra. Mimi nawaomba hivi, ninawaomba kwa heshima na unyenyekevu, tarehe 7 kura ya Kibra mpe Imran Okoth. Kwa ishara ya mkono nionyesheni. Je, mko tayari? Yule jamaa Ruto alisema ya kwamba eti Imran akipita atavua nguo, na waomba mumpitishe Imran ili yeye atoe nguo tarehe 7. Mko pamoja? Asante sana, asante sana.
Haya, asante sana Kibera oye! Mimi leo sitaongea sana, mzee ako na wageni wengi sana. Mkiangalia hapa mbele kuna sura ya nchi ya Kenya, na hata ukiangalia vizuri, hii si by election. Mi naona kitu ingine, nyinyi pia mnaona hii kitu ninaona, mnaona kitu hii naona. Siku ya leo niko na jambo moja, ninataka nitoe ujumbe kwa mtu anaitwa mwizi ya mashamba, anaitwa William Samoei Ruto. Huyu mtu ako na madharau na mzee sana, na juzi Raila alituambia tutulie kidogo, lakini leo kama mwenyekiti wa chama cha ODM ninataka niambie mzee, ninajua anasikia mahali yako. Leo tumeamua hakuna kutulia tena, hata kutuliza. Sasa tutaonana na Ruto macho kwa macho. Wabrogwe mand Ruto hero katoko hero. Hatujakuja hapa kuomba kura. Tunajua nyinyi watu wa ODM mtachagua Imran Okoth, ama si kweli? Kitu ile imetuleta hapa ni kuambia nyinyi hatutaki aibu ndogo ndogo. Yo nyaka jonyana mane adiman ka. Ero joka nyana man ka. Uwinjo. Ng'ama iluongo ni Raila Amolo Odinga ni ng'ani ok rum.
Kendo adwa nanyisu ni kik ukelnwa wich kuot. Kik wayud jok moko mabagni gi kura ni gocho ne wuoyi cha ni embo jaluo. Jaluo ma wan go Kibera mochung' ka iluongo ni Imran Otieno Okoth. Uwinjo wachno? Kuneno ka koro welo obiro ka, obiro ni mondo okony baba tich, ok kamano? Kaeto un emuchako ukelo wich kuot ei Kibera ka. Ere joma oikore ni dhi gone Imran Otieno Okoth kura? Asanteni sana, nilikuwa nataka nipitishe hiyo jumbe. Asanteni sana.
Asante chairman, asante sana. Sasa tunataka kumaliza awamu ya kwanza. Nataka kumwalika Mheshimiwa Maina Kamanda.
Kibera oye! Kibera oye! Kabla sijasema kitu, kuna kijana wa Nairobi tumekuwa tukifanya kazi nayo, anaitwa Dennis Waweru. Kwanza wasalimie kidogo.
Haya, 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 haya. Haya, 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 haya. Nisalamieni kwa hewa. Vijana eh! Vijana! Vijana eh! Vijana! Imran eh! Imran! Asante sana. Kwanza mimi nimefurahi sana leo baba, kwa sababu nimeona watu wa Kibra wamesema leo ni leo, na sisi watu wa Nairobi tumesema tutashikilia Imran, na kama Maina Kamanda ako hapa, Wanyonyi ako hapa, Ngumo ako hapa, kila mtu ako hapa. William ni nani? Nairobi ni kwa kura za Nairobi ni za watu wawili. Mnanisikiza? Kura ya Nairobi ni ya Uhuru na baba. Sawa sawa. Sasa yeye ni nani ya kuja kupanga sisi watu wa Nairobi? Mutakubali? Mumekataa? Ya pili, mimi nimesikia pia kuna mtu amesema hapa kwamba MP wa Turbo ni independent candidate. Si kweli ama si kweli? Kama anataka kiti ya Kibra iende Jubilee, kwanza ajipatie shughuli, aende Turbo atuletee hiyo kiti. Sawa sawa. Na inyuĩ Gĩkũyũ mũtikahenio, nĩguo? Mnasikia Wakikuyu? Sisi tunataka kiongozi ambaye atafanya kazi ya Kibera. Na mwatuona haha na Maina rĩ, nĩ tũĩ ũrĩa tũĩ, nĩguo? Tũtitete mbao, nĩguo? Tũrauga tũrendwo handshake, nĩguo? Si ndio? Tunataka serikali ya handshake na tunataka Imran awe mtoto wa kwanza wa handshake. Sawa sawa. Ya mwisho, tunataka kumwambia huyo jamaa ambaye anafikiria anaweza kuwa anatupanga Nairobi. Tunataka tarehe 7 tumuonyeshe kivumbi. Wewe nyinyi naona vijana mko wengi sana. Wewe ukienda nyumbani kwenu ukute mtu anachezea bedroom ya baba yako, si umtamtoa mbio? Tutaiwiria mbio. Ya mwisho, tarehe 7 nataka mchague between two things. Chagua either William Ruto ama Raila Odinga. Sawa sawa. Mwata msiangalie mambo ya Imran, tunapatia kiti Raila Amolo Odinga. Sawa sawa. Tuchague Imran, lakini msianze kutanganywa hapa na pesa. Hiyo pesa ni yenu, sawa? Mnakubali tufunge hoteli? Tufunge hoteli leo. Tufunge leo. Tufunge leo. Na baba, ukiendelea utupange hata Nairobi, kwa sababu huyo mkora alikuja Nairobi, unaona sasa vile Nairobi imeharibika. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, Neguo. Haya, asante. Haya, asanteni sana. Neguo. Neguo. Haya, asante sana. Mimi niko hapa kwa sababu ya watu wawili. Mimi niko hapa kwa sababu ya Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga. Ndio wamefanya mimi niwe wapi? Na mimi watu wa Nairobi, Wacha niwaeleze hivi, uchaguzi wa Kibra si uchaguzi wa Kibra peke yake, ni uchaguzi wa kuunganisha Kenya yote. Tumekubaliana hivyo? Uchaguzi huu ndio utalete mwelekeo wa Kenya mpya. Na munikiona Maina Kamanda hapa, mumeshaona president wetu kwa Mariga, mumeshaona yeye kwa Mariga. Rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta ako na nyinyi hapa, ako na nyinyi hapa. Kwa hivyo mimi ninawaambia watu wa Nairobi, watu wa Nairobi, hatutapigwa vile tulipigwa na mwizi. Akaiba viti ya Maina Kamanda, akaiba ya Waweru. Ulikuwa unafikiri utatumaliza, wewe ni kutujenga, ulitujenga zaidi. Na sisi tunasema hivi, wewe unaiba pesa, wewe unaiba mashamba, lakini kiti ya Kibra hiyo hutaiba. Kiti ya Kibra hutaiba hiyo. Sisi watu wa Mount Kenya tukiwa na gavana wa Kirinyaga ambaye uka hapa, tutawapa mwelekeo mpya. Wacha wale watu wanaenda na Tanga Tanga Central, wakati baba na president wetu wataingia Central, wale watu wataingia kwa choo kujificha, wataingia kwa choo kujificha. Hii siasa ya Kibra, watu wa Kibra, musije mkacheza nayo. Watu wa Central ambao muko hapa, tafadhali, wale watu wa Central, andu aitu aria mwe haha nĩ mwaigua, nĩ mwaigua rĩngĩ, nĩ mwaigua wega. Tarehe 7 tunataka mutuletee kiti, na sisi wa Kenya hatutapiganishwa tena kuambiwa huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkamba, huyu ni Mkikuyu. Sisi tutakuwa kitu kimoja. Wale watampa Imran kura mkono juu. Asanteni sana na Mungu.
Haya, kwa kumalizia, nataka wale wametoka Rift Valley wainue mkono juu, wakina Chemweno na wakina Arap Ng'enyi kwa hapa kutoka Kericho. Sasa mkutano inaenda juu zaidi, si namna hiyo? Nataka kusema moja tu peke yake. Mimi leo nashukuru wale wageni ambayo wamekuja kusaidia sisi kwa hii kampeni. Mimi nikiona Kamanda, nikiona Waiguru ndio nimeona Uhuru Kenyatta. Nikiona Didmus Barasa sijui na nani na ghasia kama hiyo, hakuna kitu, si namna hiyo? Jambo la mwisho ni ya kwamba hii team iko hapa leo ndio team handshake. Team gani? Na hii ni safari kubwa ambayo imeanza kutoka hapa Kibera. Ruto anasema tumeitisha reinforcement, atakuja kujua maajui siku karibu, wewe ngoja tu ataona. Haya, kwa sasa nataka tuende juu, nataka nialike hapa team Brace kwanza, wakate kiuno kidogo ndio tuende tuite watu wa juu. Haya, team Brace karibuni hapa. Weka muziki, weka muziki.
Ona watata bata nĩakiume ciri niũkiuma wano menye mũkingo nĩ ũgwati. Wewe ni mashete. Niĩ gũkwĩra ũhonoke Irene wa tata no ta kũnyita ngũrwo kwa mĩthambia.
Haya.
Hawajatosha? Wametosha ama hawajatosha? Wametosha ama hawajatosha? Wanashinda Aisha Juma kiuno ama washindi? Si wanashinda? Haya, Ruto endelee na hiyo kiuno ya Aisha Juma. Sasa nataka kualika Senator James Aggrey Orengo. Haya.
Mano wuoda man Kowira e Cornel Rasanga, gavana ma Siaya.
Tosha, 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 tosha.
Asante.
Kibra oye! Nataka isikike mpaka Mombasa. Kibra oye! Kenya oye! Kibra tibim! Kibra tialala! Raila tibim! Mimi yangu ni machache, mtanisikiliza. Ya kwanza, wacha nilete wageni, mwekubali? Anore ngoja tieng yero kamadeni. Haya, haya. Sasa wa kwanza atakuwa seneta kutoka Kisii, anaitwa Profesa Ongeri. Karibu, karibu, karibu.
Haya, asante. Nauliza swali, mnikubali niulize swali? Ni wangapi wanapenda amani? Hebu kila mtu aseme ni wangapi wanapenda amani. Swali la pili, nani waleta amani katika Kenya? Ni nani? Ni baba na nani? Na nani? Na nani? Baba na Uhuru Kenyatta, si namna hiyo? Kwa hivyo mnapenda amani ama mnapenda fujo? Basi sikiza polepole. Leo tumekuja hapa kuwaonyesha kwamba viongozi wetu ikianzia President na Jakom wamechagua amani kama kiombo ya kuendesha hii nchi ya Kenya. Ukipiga hesabu hapa mbele, viongozi wote wanatoka katika chama mbalimbali, si namna hiyo? Na hawa wamekuja hapa kuhimiza amani, sio kuleta mambo mengine. Na hiyo amani, watu wa Kibera mmepewa nafasi ya kwanza kufanya warm up ya hiyo amani. Kufanya kitu gani? Kufanya kitu gani? Warm up. Na hiyo warm up inaitwa ya Kenneth Otieno nani? Eh? Bernard. Bernard gani? Otieno Okoth. Mtashindwa hiyo warm up? Mtashindwa warm up? Hamtashindwa. Kwa hivyo kitu ya kwanza, tarehe 7 huyo Otieno mwenzetu Okoth, nataka mmalize hii hesabu ya warm up, si namna hiyo? Alafu warm up ya pili itakuwa ile inaitwa BBI, si namna hiyo? BBI ikiingia, kuna mkora mwingine ameanza kuhubiri lugha nyingine. Mnakubali hiyo mtu? Si atangatange, atangatange. Basi neno la mwisho ni hili: ninyi wale ambao mnaelewa lugha mahali inatoka, nikisema Okoth Tibim, mnasema sawa sawa. Okoth Tibim, Okoth Tibim. Haya, la pili nikisema Okoth Tialala, alafu nikisema Okoth, sema tena Okoth, Okoth.
Kwa sababu mimi najua atachukua hiyo kiti tarehe 7, na wale ambao wanaelewa hiyo lugha, wakati atachukua, kwa Kikisii tunasema tiagoria, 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 ako tiagoria, si amechukua? Basi mwambie ako tiagoria. Na inu abagusiaba basomo akotenenega onde tachigoetanie ng'ana nabatebire rero mwaigure onde taetanie ng'ana nakoreki nabatebire rero ekiara gogoetania ngotoreterere emechando. God bless you.
Kumbe Wakisii wako wengi. Abantu baito mbuya mule. Haya, sasa ni gavana wa Kisii mwenyewe, His Excellency James Ongwae.
Umugako banyimara yakabakonyera libuno muzamali gokonyo moyo yasaka muira esta yayo kemanya musi edriver obubara machui na Joyce Nyaboke Nyamokenye Rosario Kanisa Kusati Nywele cha ng'ombe na Julius Obebu Ondiek Chikia Umugaka Misaeli na kyuta kumyeremye bana bauma mwabono are akibuke muika. Umugaka Misaeli na kyuta kumyeremye bana bauma mwabono are akibuke muika. Ekero mungina tukute twechingolinga imwale kuya chitasibirwa ng'ombe ensambiketi. Ekero mungina tukute twechingolinga imwale kuya.
Wanakibera muko? Vijana mpo? Nimekuja hapa kutoka Kisii. Wakisii wamenituma niwaambie kwamba Kisii tuko na nyinyi, na mimi nimekuja hapa kuambia kwamba hii kiti ni ya Imran nani? Hii kiti ni ya Imran nani? Okoth, nataka kuambia kwamba kwa ile Kijaluo mnasema bigichiri, Bimotegino ama bimotegino, kuwa nguvu, ama vile gumu anasema kaa ngumu. Hii kiti ni yetu baba. Mimi nakuambia kwamba Kisii unajua ni yako. Gavana wa Kisii ni ODM, gavana wa Nyamira ni ODM. Tumekuja hapa tu kusema kwamba hii kiti ni yetu. Ule mtu ambaye anacheza na nyumba yako hatuwezi kukubali kabisa. Na kama Wakisii sisi tumesema hatuwezi, na nation mzima, wewe ndio umeleta hii nchi yetu pamoja na president wetu ambao tunapenda, President Uhuru Muigai Kenyatta. Mumeleta maendeleo, mmeleta, tuko pamoja. Mimi nimekuja hapa na salamu kutoka huko na kuambia watu wa Kibera, kaa ngumu na hii kiti ni yetu. Na mimi nataka kuambia Jothuru wa Iwinjo, Iwinjo kikitugo kigini Iwinjo aseng'iso Okoth okawo mote okawo mo kaa ngumu. Otherwise, asante sana ndugu zangu, na muwe vizuri. Asante sana.
Asante sana gavana wa Kisii. Sasa atafuata sasa ni profesa kutoka Makueni, Kivutha Kibwana.
Hizi ni fundamentals, hizi ni vitu, hizi ni zangu, hizi ni zako, hizi ni fundamentals.
Haya, vijana oye! Kibera oye! Kibra oye! Baba oye! Imran oye! Mimi nimekuja hapa kwa kukusudia, nimekuja hapa kwa lugha ya Kimombo intentionally. Ai, na nyinyi ni wengi, kwani nyinyi ni wengi.
Okay. Nimesema nimekuja hapa kwa makusudio kwa sababu huyu Imran pamoja na ndugu yake yule tuliwacha, ninawajua kwa muda mrefu. Huyu ndugu Okoth wa kwanza alisoma na watoto wangu, kwa hivyo hii ni familia nimeijua, hata nilikuwa nimemsupport, na ndio nimesema nitakuja hapa ni support Bernard. Kwa hivyo nimekuja nifanye hivyo nikijua kwamba yuko ODM, hata mimi nikiwa niko chama kingine. Alafu ninajua wakati ndugu yake alikuwa mgonjwa, yeye alikuwa anasaidia ndugu yake kazi. Kwa hivyo hii kazi ya Kibera hataanza wakati wa Kibra, hataanza wakati mnamchagua, amekuwa akiifanya. Kwa hivyo hakuna mtu mwingine anaweza kuendeleza hiyo kazi kama Imran. Hiyo si ni sawa? Alafu ikiwa baba yuko hapa, akina kamanda wako hapa, Imran ndiye candidate wa handshake. Imran ndio candidate wa nini? Handshake. Kwa hivyo mkiambiwa kuna candidate mwingine wa handshake, mjue sio kweli. Kitu kingine cha kusema, hii kiti imekuwa ni kiti ya ODM, si ndio? Kutoka historia. Hata ukienda huku Ulaya kuna viti vinaitwa safe seat. Kwa hivyo hii ni safe seat ya ODM. Kwa hivyo mtu mwingine akija hapa kusema atapata hii kiti, aambiwe hii kiti ni safe seat ya ODM. Alafu huyu baba tumefanya kazi na yeye sana. Mnajua mimi nilikuwa kazi ya mageuzi na akina Orengo ya kubadilisha, na yeye alikuwa anatuongoza. Kwa hivyo wakati watu wengine wanasema ati Kanaan hatujafika, Kanaan inachukua muda kwenda huko. Hata katika Biblia Kanaan ilichukua muda gani? Ilichukua muda gani? Kwa hivyo tuko tayari, tukienda huko Kanaan na Kanaan tutafika. Na baba akitufikisha huko, kuna wengine wako nyuma watachukua baton kama mimi na wale wengine, na tutaendeleza nchi yetu. Kwa hivyo nataka kufanya kitu cha mwisho. Imran, hebu njoo hapa tafadhali. Mutua, njoo hapa na
Naomba makofi mazuri jamani, naomba makofi mazuri. Mwenye macho haambiwi tazama. Weka mabango juu jamani, weka mabango juu sawa sawa. Asante.
Sasa baba, mambo yamekwisha. Baba, mambo sasa imekwisha. Mtu mwingine akisema kwamba kuna mtu mwingine tuna support sio sawa. Alafu katika Christmas tunataka tupelekee baba zawadi ali in November. Tupelekee zawadi ya nani? Bernard.
Naomba usongeshe hiyo microphone kidogo tupate picha tafadhali. Wananchi wapendwa, naomba makofi mazuri, weka mikono juu sawa sawa. Nipe vuvuzela, nipe makofi mazuri.
Hizi ni fundamentals, hizi ni vitu, hizi ni zangu, hizi ni zako, hizi ni fundamentals.
Akina mama, nipe vigelegele.
Asante, asante sana, asante,
Haya, Kibra oye! Nafasi sasa, unajua maendeleo chap chap. His Excellency Gavana Mutua kutoka Masaku.
Ishine hino, ishine syakwa, ishine syako, ishine fundamentals, ishine shino, ishine syakwa, ishine syako, ishine fundamentals.
asante.
Kibera oye! Kibera oye! Vijana mpo? Mimi niko na point 10 peke yake. Semeni 1. Leo hii ya leo ni extravaganza. Wajue ya kwamba wakifunga tutafungua, kwa sababu tumeamua. Mimi nikiwa hapa kama kiongozi wa maendeleo Chapchap, nafurahi sana kwa sababu nimesikia hao viongozi wengine pia wanapenda maendeleo Chapchap. Nilimsikia Uhuru Kenyatta juzi akisema anataka Kenya ipate maendeleo, nikasema Chapchap. Nimemsikia pia Raila Odinga hata jana alikuwa anaongea tu akisema nini tunataka maendeleo, nikasema Chapchap. Kwa sababu sisi wote tunataka maisha yawe mazuri tukiwa hai, kwa sababu maisha ni haya haya. Namba 2, mimi ni mtoto wa Kibera. Mimi nimelelewa pale Makina, nyumba ya matope karibu na msikiti. Mimi nimesomea hapo nikiwa mtoto. Nilisoma klasi yangu ya kwanza kujifunza A, I, O, U ilikuwa pale Karanja Estate. Mimi nimesoma kutoka standard 1 mpaka standard 7, nimesomea hapa Toi Primary School. Woodley, Olympic, Ayani ikijengwa, huku kote mimi niko nyumbani. Kwa hivyo mimi naongea kama mtu ambaye anaelewa shida za Kibra na maendeleo ya Kibra. Na mimi mheshimiwa marehemu Okoth alikuwa rafiki yangu, na kwa sababu alikuwa anajali maslahi ya watu ambao wako hapa, kama mimi nilitoka Kibra nikawa governor, na mimi bado nitaitisha urais. Lazima tujue ya kwamba watu wanaweza toka mahali walipo wafike mbele ikiwa wanajali maslahi ya wengine. Jambo la tatu, mimi hupiga kura kule Machakos kwa sababu nimejiandikisha Machakos, na watu wa Machakos wakisikia ati sijajiandikisha Machakos hawezi kunipigia kura. Kuna jamaa hapa hajajiandikisha hapa. Wewe unaweza mpigiaje mtu kura ambaye yeye mwenyewe hawezi kujipigia kura? Tuache kuenjoiwa watu wangu. Semeni 4. Sisi tumekuja hapa kwa sababu mimi naunga mkono handshake, kwa sababu lazima tuwe na stability katika nchi yetu, tuwe na hali ya maendeleo katika nchi yetu. Ukweli wa mambo ni kwamba sisi tuko hapa tukiwa tumeungana kwa sababu tunataka Kenya isonge mbele. Wale wengine wanataka siasa za kujitafutia ukubwa na wizi chungu nzima. Kwa hivyo nawaambia chaguo lenu ni chaguo la maendeleo, kusonga mbele tukiwa pamoja, unity of purpose na amani, ama kuchagua watu ambao hawatutakii mema katika nchi yetu ya Kenya. Semeni 6. Ukweli wa mambo ni huu. Kuna shida katika nchi yetu ya Kenya. Umaskini umekuwa ni kama wimbo. Vijana hawana ajira, pesa hamna. Watu wanakopa hapa leo wakalipe pale walipokopa kesho. Hakuna pesa kwa mfuko. Tunataka tuwe na stability katika nchi yetu, ndio vijana wapate kazi. Hata hapa nilikutana na kijana mwingine juzi wa Kibra, nikamuuliza umeoa? Akaniambia haoi kwa sababu hana pesa kwa mfuko. Wakati anamwongelesha mrembo, Anamwambia hi, mrembo anamwangalia anasema ai ai ai. Lazima tuinue nchi yetu kiuchumi, ndio watu wapate nyumba nzuri, vijana wapate pesa, wasichana wapate pesa kwa mfuko. Na hii kura ndio tunaopiga ni kura ya kupeleka Kenya mbele. 7, mimi naunga mkono BBI kwa sababu Kenya imekuwa na vita kila wakati. Wakati wa kura imekuwa wakati wa kufa na kupona. Tunataka serikali, wakati tunachagua watu, tunachagua watu sio ukabila, tunachagua group ya watu ambao wako na makabila yote, wako na president, prime minister, deputy, wote. Mtu angalii Mkamba ama Mkikuyu ama Mmeru ama Mkisii ama Mjaluo, anaangalia Kenya, ndio tuwe na amani na tuweze kupata maendeleo. Mimi ni mtu wa msimamo nani. Ukiniona hapa nikiwa na ndugu yangu Kibwana, nikiwa na Mheshimiwa Her Excellency Charity Ngilu, sisi ndio viongozi wa Ukambani. Tunasema Ukambani yote inaunga mkono Okoth. Sisi tunasema tunataka Okoth aingie, na hakuna kiongozi mwingine wa Ukambani, ni sisi tulio hapa na wale walio hapa. Na nilikuja na wengine wako hapa, hebu simameni watu wangu wa Ukambani, mweke mkono. Wamekuja wengi kutoka Ukambani, wamekuja hapa kutupa riziki. 9, uongozi sasa kama mnaona ni wetu wa vijana. Mimi ni kijana, Okoth ni kijana, nyinyi ni vijana. Sisi tunaungana mkono na hao viongozi ambao wanatufunza siasa vizuri, kwa sababu uongozi unaokuja ni uongozi ambao lazima vijana wahusike. Vijana hatukai kando sasa, lazima vijana tuhusike katika hali ya maisha. Sisi ndio wengi katika nchi yetu ya Kenya. Na mwisho, Raila Amolo jana alisema vizuri sana, akasema ya kwamba Kenya yetu wizi umekuwa mwingi sana na pesa imechukuliwa ya wizi ambao mnahongwa nayo, msikubali hata kidogo. Mimi ikiwa kijana, kuna wimbo tulikuwa tunaimba hapa Toi Primary, tulikuwa tunasema mwizi mwizi, si ndio? Mwizi mwizi, kamata huyo mwizi, kamata huyo mwizi, ni mwizi wa shamba, ni mwizi wa shamba, ni mwizi wa barabara, ni mwizi wa Kibera, mwizi mwizi, aende Kamiti, tufungie yeye. Asante na Mungu awabariki.
Lakini kuna watu kweli wana majina. Unasema jina yake ni nani? Ai. Sasa masaa sasa ni ya nani? Masaa ni ya nani? Anaitwa mama nani? Mama nani? Her Excellency Charity.
Thank you. Asante sana. Kibera, Kibra, hamjambo? Tuko tayari tarehe 7. Siku ya leo tumejionea. Asante sana kwa kutualika hapa tuwe nanyi, na vile tunasema ni kitu kimoja tu. Ya kwanza, lazima tulete Kenya pamoja. Lazima kila mtu awe ndani. Hatuwezi. Tulianza hii safari Pamoja na baba, mpaka baba sasa amesema Kenya yote iwe kitu kimoja. Sasa yule hayuko hapa, hako wapi na anafanya nini? Niseme rafiki wetu Mheshimiwa late Kenneth Okoth, yeye nikiwa waziri alikuja kunisaidia kazi, tukafanya kazi pamoja. Tukafanya kazi pamoja. Siku moja, ngojeni niwaelezee maneno, niko na kitu ya kusema hapa. Siku moja nilikuwa ofisi kwangu, nikaambiwa watoto wa Kibra, ile shule ya Langata Road Primary School imewekwa fence. Nikauliza, shule ya watoto imewekwa fence na nani? Nikauliza, shule ya watoto jameni, imewekwa fence na nani? Nikaenda huko nikajionea mwenyewe. Ile neighbor wake mnamjua yule alikuwa anaweka fence hapo, mnamjua ni nani? Ni nani? Ako hoteli inaitwa nani? Wangapi wanafanya kazi hapo hapa? Nionyeshe moja. Akiwa anaweza mtu kuchukua shule ya watoto, si atachukua Kibra yote? Mnaweza kupatia mtu kama huyo kura? Kura tarehe 7 ni ya nani? Nionyeshe kura ya BOO, nionyeshe mara moja. Na nakuuliza wewe Bernard, Ben, ukiwa mbunge wa Kibra, tafadhali angalia mambo ya ardhi ya Kibra isiende. Angalia jameni, mtu ako na kitu kikubwa hapo na alikuwa anataka atachukua ile ya watoto. Mtu anakula chakula ya watoto, mtamuweka kwa uongozi namna gani? Lakini ngojeni niwaelezee. Let me warn you. This is very serious. Nimuombewa. Nimuombewa. Wamepanga. Simajua yeye ni mtu anasema nitapanga, nitatenga, nitafanya. Amesema tarehe 5 na tarehe 6 Kibera hakuna mtu atalala nyumbani yake, kwa sababu ndio atakuwa akitembea chini chini na pesa mfuko ameweka kila pahali.
Naomba msalie watulivu Mheshimiwa Gavana anapoendelea. Wameogopa simba, wametoroka. Sasa tutulie, gavana aendelee tafadhali.
Mnajua ile alikuwa anafanya.